Kwa majina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Uhamiaji Donald Limo, ni kaimu afisa wa uhamiaji mkoa wa Geita. Ndugu waandishi wa habari, leo na taarifa mpya ya kukamatwa kwa wahamiaji haramu 39, na wote hawa wakiwa ni raia wa Burundi. Lakini kati ya hao 39 kuna watoto wadogo 12. Kati ya hao 39 kwanza kuna watu wazima wako 27, lakini kama nilivyosema pia watoto wako 12, lakini wanaume wako 24 na wanawake wako watatu, na hao Watanzania wawili ndio sema. Kwa hiyo nakamilisha ripoti yangu yote hiyo. Ndio. Kamata Watanzania wawili ambao hawa tuhuma zao ni kwamba mmoja alikuwa amewapangisha katika nyumba yake, lakini wa pili yeye alikuwa anawatumikisha hawa wahamiaji haramu baadhi yao katika mashamba yake ya miogo na mahindi. Na hawa wote wahamiaji haramu 39 walikamatwa katika pori la akiba linaitwa Mshinde, lakini pia wapo baadhi yao wamekamatwa katika stendi kuu ya mabasi ya mjini Geita, lakini pia katika kijiji cha Igati na maeneo mengine yanayozunguka pori la akiba la Mshinde. Lakini pia kati yao 39, nikiendelea na kunyambulisha, kuna mtu mmoja ambaye bado tunaendelea na mahojiano naye kwa sababu hatujaweza kubaini, hatujaweza kufikia mwisho katika uchunguzi wetu kuweza kubaini kwamba ni raia wa Burundi au ni raia wa Tanzania. Lakini bado tunaendelea na mahojiano naye na tupo naye hapa. Operesheni hii au kukamatwa huku kwa wahamiaji haramu hawa 39 ni matokeo mazuri ya kampeni inayoendelea nchi nzima inayojulikana kama kampeni ya Mjue Jirani Yako. Kampeni hii imeleta matokeo chanya na ndio unaona matokeo yake ni kukamatwa kwa wimbi la hao wahamiaji haramu.
Tumekuja huku Tanzania kutafuta maisha. Sisi huko Burundi maisha ni mabaya.
Ya Burundi mwaka 2007, kwa na umri wa miaka 13. Kilichonileta sijafukuzwa nyumbani ni ugumu wa maisha tu. To kama hivyo tunaishi, tunapambana, tunapata kidogo kidogo kitokea basi. Nimekamatiwa stendi kwa kupigiwa simu na rafiki yangu aliyokuwa amekamatwa, akaona dhamana yake ni mimi. Kanipigia simu tayari nikamkuta ameshakamatwa na mimi ndio nikakamatwa hivyo.
Kuja kutafuta maisha. Nafikia huko nani Mshinde Geita, nakuja kulima, kalima kwenye vibarua, katafuta na kwetu wakulima. Tumeona wengi wametafuta wakulima hapo porini, tukafyeka kwetu wakulima. Sasa hivi tumeshamaliza na kufyeka kweli wakulima. Tumetaka tutafute maisha, kuona unaona hela huko za Burundi ndogo kwa hizi hela za kwenu.